Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu popote pale mulipo munaosikiliza kalima yangu kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tukio kama hili la virus corona leo imekuwa ni hadith yazungumzwa kwenye vyombo vya habari vyote vya social media. Hufungui chombo chochote cha habari ila utapata habari hii ndiyo habari inayozungumzwa. Yazungumzwa mitaani na watu wazima na watoto wadogo. Yazungumzwa aliyokuwa ya ukweli na hata mengine ya urongo, na bali imekuwa leo ni uvumi. Twalipa hili jambo zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa. Ndugu zangu, nataka muelewe jambo moja. Msiba kama huu au jambo kama hili halijakuwa ni jambo geni katika tarikhi ama historia ya wanadamu. Ukisoma Qur'an utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipoleta damu, Mwenyezi Mungu alipoleta chura, Mwenyezi Mungu alipoleta maradhi mbalimbali, bal vyote vilivyo katika ardhi, mathalan matukio yanayoendeshwa na Allah, mvua, upepo, mafuriko, zilzal, yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta na huyaondosha. Labda hii ipelekee watu wamkumbuke Allah na warudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, warekebishe hisabu zao, watubie. Lakini si watu kubabaika na kuingiwa na hofu zaidi ya inavyotakiwa. Iko wapi imani? Hii inaharibu aqida, inaharibu tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, watawakkalu ala Allahi in kuntum mu'minin, mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nyinyi mna imani. Iko wapi kumtegemea Allah? Leo imekuwa watu wote hawana furaha ndani ya majumba yao, watu wamekuwa mazungumzo ni hayo, hofu imezidi mpaka watu hawawezi kuswali, watu hawawezi kutembea, watu hawawezi kwenda madukani. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayehifadhi. Ndugu zangu, hatusemi kwa kusema hivi kwamba watu wasijikinge. Haya ni maradhi yapo na Muislamu lazima achukue hadhari, lakini mwisho lazima tuelewe ya kwamba hakuna ambalo litaweza kutufika sisi ila lile ambalo Mungu ametuandikia. Ikiwa ni neema, ikiwa ni kheri, basi hazitufiki ila zile ambazo Mungu ametujalia zitufike. Na ikiwa ni shari, ni musiba, ni balaa, pia haiwezi kutufika ila lile jambo ambalo Mungu tayari ameshatuandikia. Haya ndiyo mafundisho yetu ya dini, na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma asabaka lam yakun liyusibak wama akhtaak lam yakun liyukhtiak. Kila kitu kimeshapangwa. Mambo ya maisha, mambo ya riziki, mambo ya vifo, mambo ya ugonjwa, mambo ya siha, yote haya yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni kumwachia Allah na kuishi kama vile Mwenyezi Mungu alivyojalia. Haitokuwa ugonjwa wa korona ndio mwisho wa ulimwengu. Kumekuja magonjwa mengi na maradhi mengi, imekuja influenza, sijui kichaa cha ng'ombe, sijui virusi gani, na kila vinakuja vinaondoka. Na wanadamu wanamtegemea Allah. Aliyeandikiwa kusibiwa na haya maradhi, basi hata kaka nyumbani asitoke, atasibiwa nayo. Na aliyeandikiwa kufikwa na haya maradhi, basi anaweza ameandikiwa yasimsibu haya maradhi, anaweza kutembea na akasafiri na akaenda kila mahali na Mwenyezi Mungu asimsibu. Yaani watu wanatakiwa wajikinge kwa kiasi fulani, lakini watu wasivuke mipaka wakaharibu itikadi zao, wakaharibu tauhid, wakaharibu kwamba kuna Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ndiye muweza wa kila jambo. Jamani, vyote hivi vifanywa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayemiliki nguvu, anayemiliki wanadamu, anayemiliki siha, anayemiliki afya ya wanadamu, anayemiliki maradhi ya wanadamu, anayemiliki kila kitu ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ni watu wa kwanza kuwa na ushujaa na kuwa na tawakkul na kumtegemea Allah na kumuomba na kuona kwamba hii ni kama Mwenyezi Mungu aleta tanabahisho ili watu warudi kwake, na tuwafundishe na wengine na tuwape moyo watu wengine, wake zetu, watoto wetu na wengine. Lakini sisi sio kubabaishwa wala mafundisho ya kuwa tuoshe mikono kwa sabuni na haya. Dini yetu atufundisha sisi kutawadha mara 5 kwa siku au zaidi ya mara 5, na hatuwezi kutawadha mpaka tuoshe viungo vyote. Dini yetu atufundisha nadhafa, tukila, tukimaliza kula. Dini yetu tufundisha mambo yote mazuri, tukichemua tuweke mkono, yote haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo imekuwa tuogopa, yani imekuwa kama haya mafunzo ni mwanzo twapewa, imeingia hofu, utafikiri labda kiama kesho tasimama watu. Allahu akbar! Ndugu zangu, haifai Waislamu tuwe hivyo. Mimi nasema maradhi haya yatakiwa tuchukue mambo mawili. Jambo la kwanza, tujue kwamba ni mauidha Mwenyezi Mungu atupa sisi kuwa lazima turudi kwake Allah.
Na Mungu akitaka kutuadhibu sisi na kutuangamiza, basi aweza kutuangamiza wakati wowote na hakuna anayeweza kuzuia ile adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, tukumbuke ukubwa wake jalla jalaluhu. Kirusi kama hiki korona, wallahi hakionekaniwi kwa macho ya kawaida, mpaka tutumie vyombo. Lakini angalia namna kilivyotingisha wanadamu duniani, wakubwa kwa wadogo, maraisi mpaka madokta. Yote hii ni kuonyesha ukubwa wake Allah. Kwa hivyo ikiwa virusi hivi leo, janga kama hili lafaa sisi litupe, manake litufunze, basi ni hayo mawili, kwamba litufunze kwamba Mwenyezi Mungu atakaturudi kwake na tumuogope yeye, na kwamba yeye ndiye anamiliki kila kitu, na akitaka Mungu kutakuleta adhabu kwa waja wake hakuna mwenye kumzuia. Na funzo la pili, tukumbuke ukubwa wake Allah, kwamba vyote hivi virusi ni katika wanajeshi wa Mwenyezi Mungu, na akiamua kutuma wanajeshi wake hawa, basi hakuna jeshi hata mmoja katika dunia hii litakaloweza kusimama mbele ya jambo kama hili. Mimi nawakumbusha ndugu zangu Waislamu kwamba tusiwe na hofu zaidi ya inavyotakiwa. Sisi tuna Mungu ambaye ni hafidh. Sisi tuna kitabu chetu Qur'an ambacho kimetufundisha sisi namna gani ya kuishi na kujihifadhi na mambo kama haya. Sisi tuna mtume wetu Muhammad katufundisha sisi adhkaru sabah wal masa, bal adhkaru munasabat. Tujikinge na hizi adhkar na tuamini ya kwamba hakuna kinachoweza kutusibu sisi ikiwa Mwenyezi Mungu hajataka hilo litufike. Na pale Mungu akiwa ameandika yatufike yenye kutufika, basi hakuna mwenye kuzuia. Hii ni imani, hii ni itikadi yetu. Ndugu zangu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tulinde sisi na familia zetu na watoto wetu na wote Waislamu na maradhi haya yaliyoingia ama na janga hili lililoingia, atuvushe salama. Wale watakaobaki iwe ni ibra kwao na turudi kwa Allah, na kwa wale ambao watakaosibiwa basi iwe ni rahma kwao, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.